Eneo la Turkana, Lodwar pale kaunti ya Turkana, ambako tangu Jumatatu kumekuwa na vikao vile vya seneta mashinani, ambapo maseneta wamekuwa wakifanya vikao katika maeneo mbalimbali. Sehemu ya Turkana ni sehemu ya tatu baada ya kufanyika hapo nyuma katika maeneo mengine, kaunti zingine mbili za hapa nchini Kenya. Hivi sasa basi nawasiliana na mwanahabari mwenzangu ambaye ni Daniel Kariuki akiwa maeneo ya Lodwar kama sijakosea, ili atuarifu na kinachoendelea kuhusiana na vikao hivi na zaidi matatizo ya wenyeji Turkana yanaangaziwa vipi. Daniel, nadhani unanipata vyema.
Na kupata vyema Alimanzu, na bila shaka umesema ni sherehe kwa taifa la Kenya kutokana na uamuzi huo wa kwamba tutakuwa tukishirikiana na nchi jirani Tanzania na Uganda kuwa na shindano la AFCON. Kwa hivyo najua kwamba hata maseneta hapa wamefurahia kusikia hayo kwa sababu watahusika kuweka mikakati mbalimbali kuhakikisha kwamba tuko tayari ifikiapo mwaka 2027. Lakini kando na hayo, vikao vya seneti vinafanyika kwa siku ya tatu hapa katika kaunti hii ya Turkana. Umesema kweli kwamba niko katika eneo la Lodwar. Hapa ndipo kuna bunge la kaunti, na leo kumekuwa na vikao viwili hapo asubuhi, na kwa sasa kuna kikao kinachoendelea, na kikao cha asubuhi kilipata kuwa na waziri wawili, waziri wa kawi Davis Chirchir na vile vile waziri wa maswala ya madini ambaye ni waziri Salim Mvurya ambaye waliweza kujibu maswali tofauti tofauti kutoka kwa maseneta. Lakini kwa sasa ningependa kuzungumza na seneta wa Embu wakati huu ambapo tunapozungumza vikao hivi vinazidi kuendelea hapa, apate kutuelezea tu kidogo tu kuhusiana na yale labda ameweza kuyapata hapa katika kaunti ya Turkana. Wenyeji wameweza kuleta malalamishi yao, mmeweza kuwasikiza. Nilikuona katika kamati ya kilimo ilikuwa imetembelea eneo la unyunyuzaji maji hapa katika kaunti ya Turkana. Hali imekuwaje? Umeona kama kuna manufaa watapata kutokana na vikao hivi kuwa hapa?
Asanti, mi naitwa Senator Mundigi, Alexander Munyi Mundigi wa Embu County, Vice Chairperson wa Agriculture. Tuko hapa Senator 67 na pia kaunti zote ziko hapa tukiongea mambo ya masenators, mambo ya devolution, lakini mambo ya kustua sana ni vile tumekuja hapa tukiangalia hapa kunaonekana mambo ya vita iko juu sana na mambo ya janga la njaa inaonekana iko kubwa sana. Kama mimi Vice Chairperson wa Agriculture tulikuwa kamati watu 9 tukatembea kule Katiru irrigation scheme, lakini mambo ya ajabu, mimi nikienda pale kuna mto iko pale, mto Takwel, kuna mambo ya kunyushia maji. Nilikuwa nikifikiria tutaenda kwa shamba ambaye imelipwa kama eka 500,000, lakini mambo ya kustua tulikuta ni mama moja na mzee wanalima eka kama 5 hivi, tukastuka sana na mambo ya upande hii. Katika kaunti zote 47, kaunti ya Turkana ndio ile inaangaliwa sana na mambo ya serikali na mambo ya ajabu, hata mambo ya agriculture ya kilimo au mambo ya fertilizer tunajua ilitoka 7,100 mpaka ikafika 2,500, lakini wanatuambia wanaitisha fertilizer haionekani, ni kama hakuna cereal board, ni kama government, county government haifanyi kazi, na pia hata MCA wamesoma vizuri, lakini kukaa na hawa ni kama hawaelewi kazi ile wanafaa wafanye. Kwa sababu ningeulizwa katika Kenya mzima, ule governor anafaa kutimuliwa ni governor wa Turkana na MCA wote wafukuzwe, ndio kuweze kuonekana ukuja watu wengine wa kuweza kurekebisha juu ya kupunguza mambo ya njaa, mambo ya education. Unakuta department zote mambo ya ajabu. Na ndio nimesema nikifika next week nitaenda niandike mambo ya kuzungumziwa as a matter of emergency, mambo ya wale county zote asifanyi kazi, kwa sababu hata audit ni kama haifanyiki vizuri, kwa sababu sio mambo ya national government, sio mambo ya security, sio mambo ya irrigation, sio mambo ya afya, kila kitu inaonekana department zote hakuna kitu inafanya. Kwa hivyo inaonekana kama hatutafanya vizuri, utakuta mambo ya devolution itaisha na mambo ya serikali kwa sababu ya kipindi ya miaka mingi. Nataka nikwambie, nilikuwa tu over hapa, nilikuwa hapa kwa Kenya nikatoroka njia ya vita, na vile niliwacha ndivyo nimekuta. Kwa hivyo nataka niseme
Kwa hivyo nikukatize tu kama seneta, unaona kama vikao hivi vitasaidia wenyeji hao?
itawasaidia kwa sababu tukirudi Nairobi mpaka tutakaa chini kwa department zote zile tuko nazo njia ya devolved tuweze kuona pesa ilikuwa inaenda wapi na tutapandisha namna gani. Kwa hiyo itasaidia sana.
Aha, asante.
Asante.
Wacha nizungumze sasa na seneta wa kaunti ya Vihiga, Seneta Osotsi, aweze kutuelezea. Hata wewe najua umefuatilia vikao hivi na nimekuona ukizungumzia hata kuhusiana na mswada unaoendelea kwa sasa kuhusiana na afya hapa nchini. Labda unaweza kutueleza wewe, kwa maoni yako, unaona hali iko vipi?
Well, mimi kwanza napongeza sana mpango huu wa kuleta seneti mashinani. Nafikiria kwamba hii ni mara ya tatu. Unakumbuka mara ya kwanza ilikuwa seneti ilikuwa kule muji wa Eldoret, Uasin Gishu, alafu baadaye wakaenda kule Kitui, na wiki hii wamekuja hapa Turkana. Na mpango huu unasaidia sana kwa sababu ya kwanza inawezesha wananchi kuelewa kazi ya seneti ni nini. Ya pili, inatupatia nafasi ya kuweza kukua pamoja na wale wakilishi wa wodi, yani MCS, kuwaonyesha vile kazi ya bunge ambayo inasimamia makaunti zetu, kwa sababu najua bunge ambazo zinasimamia makaunti zetu ni bunge la seneti na vile vile kwa upande wa chini ni ile bunge la MCS. Kwa hivyo inatupatia nafasi ya kuweza kukaa pamoja, kuelezana vile kazi inafanywa. Jambo la tatu, wananchi pia wanakuwa na fursa ya kuleta maoni yao kwa kamati mbalimbali za seneti, na tumekuwa na hiyo nafasi, tumekuwa na vikao kamati zote, tumeweza pia kutembelea miradi ya county government, na vile vile tumeweza kupitia kwa ile kamati ya public accounts kuweza kuhoji gavana na wale viongozi ambao wanafanya nao kwa county kuhusu matumizi ya pesa ya county. Na wananchi pia walikuwa pale wanaona vile inafanyika, na ni jambo mzuri pia inaletea pia zile kaunti ambazo tumeenda wanakuwa na nafasi ya kupata faida ile biashara ambayo tunaleta, mahoteli, wale ambao wanafanya biashara ya uchukuzi na wengine pia wanapata nafasi ya kuweza kupata biashara. Na hiyo ndio mfumo ya ugatuzi inafaa ikuwe.
Na nikukatiza kidogo seneta, nikuulize, kaunti hii ya Turkana imesemekana kuwa mojawapo ya kaunti ambayo inapokea fedha nyingi sana, na kuna wale ambao labda wanahisi kana kwamba fedha hizi zimekuwa ni fedha nyingi ambazo zimeweza kuletwa katika kaunti hii, lakini jinsi zilivyotumika zile fedha haionekani sana. Wengi wanauliza fedha hizi zaenda wapi?
Sio Turkana peke yake ambayo iko na shida ya utumizi wa pesa. Karibu kaunti zetu zote ziko na shida ya utumizi wa pesa. Lakini lazima tukubaliane kwamba tangu tukue na huu mfumo wa ugatuzi tumeona maendeleo katika kaunti zetu. Kwa mfano hapa Turkana miaka 12 iliyopita hata barabara haikuwa, lakini ukija hapa Lodwar unapata mabarabara zimepigwa lami, na vile vile pia maendeleo na biashara pia imenoga sana hapa Turkana. Lakini sisi kama seneti tunaona kwamba tukizingatia sheria ambayo iko, tukizingatia ile mfumo ambao umewekwa wa utumizi wa pesa, tunaweza ona maendeleo ambayo inaweza fanya kaunti zetu zisonge mbele na wananchi wanaweza nufaika. Kwa mfano hapa tuko na kampuni ya maji ambayo inaitwa Lowasco, ambayo ni kampuni ambayo inafaa ipatie watu maji, lakini hii kaunti kwa mfano hapo Lodwar hakuna maji, sababu hii kampuni ilikuwa na ufisadi, na hiyo ndio jambo ambalo kamati yangu ambayo nasimamia ya County Public Investment and Special Funds tunachunguza wale ambao walihusika waweze kuja wajipikiwe mambo ambayo walifanya. Kwa hivyo tunajua kwamba ugatuzi, kama zile pesa ambazo zinatolewa zinaweza tumika vizuri kulingana na sheria, maendeleo itakuwa nyingi sana. Lakini hata hivyo tumeona mabadiliko na huu mfumo wa ugatuzi. Na sisi kama seneta, kazi yetu, jukumu letu kabisa ni kulinda ugatuzi, kuhakikisha kwamba ugatuzi unafanya kazi. Kwa hivyo hata sisi inabidi tujikaze, tuweze kuhakikisha kwamba ile kipengele 96 ya katiba inazingatiwa.
Asante sana seneta, bila shaka umeweza kutuelezea mengi ambayo yanafanyika hapa katika kaunti ya Turkana na yale ambayo tunasubiri kuona itakavyokuwa kuhusiana na vikao hivi vya seneti hapa. Naambiwa muda kidogo unatupa kisogo, kwa hivyo nitakuwa nikirejesha studioni kwake Alimanzu. Hayo ndiyo yanayojiri hapa katika kaunti ya Turkana, Manzu, na bila shaka tutakuwa tukifuatilia fuatilia kujua mengine mengi ambayo yatakuwa yakizidi kufanyika. Kumbuka ni vikao ambavyo vitakuwa vikikamilika siku ya Ijumaa, ambapo maseneta watakuwa basi wameweza kuangazia masuala tofauti tofauti ya wenyeji na hata ya hapa nchini. Lakini kwa sasa acha nirejeshe kwako Manzu.
Asante sana Daniel Kariuki, bila shaka kwa taarifa hizo ambazo zinatuelezea baadhi ya changamoto ambazo zinazomkabili mwananchi ikiwemo huduma ambazo zinafaa kupeanwa. Kwa mfano sekta ya maji hapo kidogo ni changamoto, lakini ndio hivyo basi, hivi vikao vinakuja na kujionea wenyewe baadhi ya changamoto hizo baada ya kuangazia upande wa Uasin Gishu kisha Kitui. Sasa ni zamu ya Turkana ambao wako na vikao huko maseneta wote, na wanaendelea kusikiza kutoka kwa wenyeji, kando na kuendelea na shughuli zao za kila siku za kukaa kwenye zile kamati ambazo walizonazo. Naam, tukiendelea.